Walina
Wewe. Sasa kwambia wewe uniwezi kwa wote.
Au sio? Nakwambia huyu demu wa kwangu.
Mtu mwenye uwezo wake sasa mimi huyu ni wa kwangu.
Wa kwangu mimi.
Wewe kubadilisha kuku wako, wewe kubadilisha kwa bilingani.
Subutu, jaribu uone.
Mchungaji.
Naam.
Kama nilivyokuambia hapa ndo nyumbani kwangu.
Ndio.
Hapa nyumbani kuna matatizo kibao, yaani mauzauza, yaani nakosa amani kwa kweli. Ndio maana nikakufuata mchungaji uje ufanye maombi unisaidie.
Yaani ondoa hofu na mashaka, eh? Sawa? Yaani ondoa hofu kabisa, yani mchungaji Mayongo amefika kwako, kwa hiyo hakuna kitakachoharibika. Sawa?
Sawa mchungaji.
Na usichokijua, yani mpaka sasa mimi ndo niliyefanya maombi makubwa sana mpaka nikahakikisha wasanii wote wa Tanzania wanaimba nyimbo, yani wanamwimbia Mungu. Na ndio maana kama ulivyowasikia wasanii tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti wanamwimbia Mungu, sawa? Kwa upaswi kuogopa. Eh?
Nimekuelewa mchungaji.
Yani upaswi kuwa na mashaka kabisa. Na yani labda nianze na maombi kidogo, alafu ndo tuendelee tuje kuja na maombi makubwa. Sawa?
Sawa.
Kwa usihofu. Funga macho. Mpokee Roho Mtakatifu moyoni mwako. Sawa? Asante Yesu. Wewe ndiye Mungu uliyeumba mbingu na ardhi. Wewe ndiye Mungu uliyeumba kila kiumbe kinachozunguka katika ulimwengu huu. Asante Baba, na kwenda kushusha moto na upako katika nyumba hii kwa huyu mama. Naomba usimame pamoja na sisi ili mradi huyu mama atoke na matatizo yake yote. Ee Mungu, wewe ndiye Mungu wa Alikiba na Platinum. Wewe ndiye Mungu tunayekusujudia na kukutegemea kila siku wakati wote. Eorobobubububu usanda karabasika ombombo kla. Wewe ndiye Mungu wa Alikiba na Platinum. Wewe ndiye Mungu unayesababisha maovu yote yatoweke katika ulimwengu huu. Nipo kwenye nyumba hii kwa ajili ya kutakasa. Na nashusha upako wako Baba. Shusha moto, shusha maji. Kama Musa alivyogawanyisha bahari watu wote wakapita kuelekea njia ya ahadi. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio kila kitu katika hii nyumba. Amina. Sasa, yani kuwa na amani.
Amen.
Yani mpaka sasa ya maombi kidogo tu wameshaanza kupiga miayo. Yani kwa upako nilioshusha, ila tutaendelea na maombi mengine makubwa baadaye kidogo. Naomba niletee maji nilainishe koo, alafu tuendelee sasa na maombi makubwa.
Usijali mchungaji, nikufuatie.
Haya. Mayongo uchungaji wapi na wapi? Eh? Kilaini. Yaani hapa hamna, haiwezi. Yaani mtoto achomoi, lazima nimpate.
Mchungaji, samahani kwa kuchelewa. Ungekaa kwenye kiti, samahani.
Hakuna shida.
Wewe nikuletee maji.
Ngoja kwanza. Hivi kwani ni umeolewa?
Hapana.
Yaani kumbe ndio maana nilikuwa najiuliza, haya matatizo ushaona matatizo wapi na wapi? Inawezekana hata sababu unaweza kuwa unafikiria kichwani, eh? Kiasi kwamba yale mawazo yako ndio yanafanya wewe unawaza kiasi kwamba unaona kama mauzauza, lakini hamna mauzauza yote yale, issue ni kukosa Bwana. Ila usijali, niko hapa kwa Bwana umepata, eh? Na wanasemaga mke bora anatoka kwa Bwana. Sasa mimi nimetoka kwa bibi, eh? Kwa usijali kabisa, ondoa shaka, hata mume umepata, niletee maji.
Sawa mchungaji, karibu keti lakini.
Hakuna shida, niletee tu maji.
Kanatuingilia kwenye mambo yetu. Siwezi nikasema bonge la mzimu nikamzimu.
Sasa kwanza mimi mwenyewe katika vitu ambavyo vimenichosha. Aka mzimu waka. Kiukweli mimi nimechoka. Haiwezekani kama mzimu kanataka tukatupangie sisi tufanye nini.
Ah, ni kweli. Kwanza babu, inawezekanaje sisi tunatakiwa tufanye mambo yetu ya msingi, tutoe kafara. Nikutoe kafara midevu kama wewe kaka yangu, utakutoa wapi tena? Eti kweli kana tupangie hivyo kweli bwana babu? Wewe unakubali kabisa?
Na sio kutoa kafara tu. Wanasema eti tuanze kuua uchawi wa kuua watu. Sisi tushazoea tunatengeneza bato, mademu tunawasumbua. Umeona? Kuua watu tena.
Hapo.
Sasa sikia nikwambie. Sawa? Akamzimu. Tukatafuta. Sio tumekuja ili tukaombe msamaha. Tukauwe. Ili sasa tupate uhuru wa sisi wenyewe kujiongoza, tuanze kusafirisha watu kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam. Unaonaje tupate makoto?
Fantastic. Baba, nikwambie kitu kimoja sasa. Aka kamzimu bwana. Kwanza naomba kukubali. Wewe kaka bwana una nguvu. Umeona? Kaka kama lango. Umeona? Sasa ninachotakiwa kitu kimoja. Umenielewa? Haka kamzimu ili ukaonyeshe ukakamavu. Ufumbe macho.
Yani haka mimi naweza kapiga hata bila kuona mimi. Wewe unanijua. Wewe
Nakujua. Sasa mimi nikufunge kitambaa.
Ulikuja kitambaa?
Ah, mimi na Ah, bwana makamasi gani bwana?
nina makamasi hiki.
Unaanza mambo yako ya ovyo ovyo. Tushafika kwenye vitu vya msingi, unataka kuleta ugaigai.
Haya bwana.
Ndipo pale babu anaenda kufungua kitambaa. Akaamua akaonyesha kamzimu.
Wapenzi watazamaji, anayetufuatilia hapa ni DJ Babu. Nataka sasa kupambana kamzimu. Kamzimu.
Unaona?
Ah, sioni.
Hata kwa bahati mbaya.
Sioni. Mzimu. Sasa kama wewe ni mzimu, njoo sasa upambane na mimi. DJ Babu Kicheko. Nikuonyeshe kwanza, nikuchekeshe.
Ndipo pale babu alivimbisha tumbo kwanza. Akionyesha kwamba anaweza kata mauno kidogo. Sasa mzimu, usizani hichi kitambi ni cha kufutia simu tu na cha kupiga na chakula vipolwa. Hichi kitambi cha kupiga mtu. No, jitokeze sasa.
Haya, wewe kama ni mzimu unajijua mzimu, unajijua wewe ni mzimu. Basi mpaka sasa hivi nimekuja kupambana na wewe. Njoo karibu, njoo karibu nikuonyeshe na kupiga kama za Matumula.
Za Matumula.
Unamjua Matumula?
Sio Matumula, Matumla.
Matumla. Hiyo huyo huyo. Sasa kaje sasa? Kanataka tufanye sisi. Yaani tufanye uchawi ambako kana utaka kenyewe. Sasa kaje?
Roberto.
Vidato. Wewe uwezo. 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 Wewe uwezo. Uwezo. Njoo tukapiga wewe uwezo. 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 Ah, jirani.
Oh, jirani.
Naona unachokolesha.
Mida hii.
Yaani kaharufu kamenitoa ndani. Inaonekana umekarangiza eti.
Jirani bwana, si kawaida tu.
Eti eh? Sawa.
Haya, mimi nipo ndani.
Haya.
Baba. Hai hai. Ndio mambo yako wewe. Unataka.
Nyamaza sasa, kausha, utaka kusikie.
Sio nikaushe. Yaani tabia yako ya udogo yani wewe bwana kukuwekea tu kastaili kidogo kakubadilika kuwa nyao. Tayari sasa hivi unaiba hadi mboga za watu.
Mama watu wanataka amejinunulia tu nyama ale anenepe, lakini ulivyo umejazia makalio unataka yajae mara sita.
Yaani mwanangu amepika vizuri. Ndio kachukue na wewe.
Wewe mpumbavu ni? Napenda tu vya kitonga. Na nakwambia hivi. Nikuseme.
Usiseme, usiseme.
Tulia, tulia, tulia. Hapo hapo ulipo. Siku ya kumkamata nyau. Nyau mwenye kitambi, nyau mwenye midevu kama uchafu wa sumaku, nyau mjane. Ndio leo sasa. Sasa chagua vitu viwili. Sasa hebu nikuulize swali kwanza. Haya. Kati ya mimi na wewe nani mkubwa?
Hiyo sinajulikana, mimi ndio mkubwa.
Wewe mkubwa. Je. Sasa
basi bwana, wewe ndio mkubwa bwana.
Hapo sasa. Kwa hiyo inabidi kila siku baba heshima ifuate mkondo wako.
Usiseme bwana.
Oya nijibu. Jirani wewe.
Jirani. Vipi?
Safi tu.
Sasa ulikuwa unaongea na mtu hapa.
Unajua mimi nimetoka zangu ndani. Namkuta huyu paka shume hapa. Paka mjamzito huyu, paka mjane hapa. Sasa anajiuliza huyu paka bwana. I say, umefuga paka?
Hapana, huyu paka mimi namuona tu. Nikajua labda paka wenu humu ndani.
Huyu paka shume. Paka kitambi, paka mahipsi. Ni hatari. Tayari mapaka nini ya leti? I say.
Jirani na vituko wewe.
Hamna.
Sasa, mimi ngoja kwanza.
Upo ndani? Uwe na huruma baba. Niseme.
Chukua uonje basi hata na wewe.
Wewe, sikize kwambia kitu kimoja. Ama kweli nimeamini kile kitabu cha Chopeko na Mnofu kilitoka kwako wewe. Kwa sababu huyu Chopeko ndio wewe Chopeko. Umeona? Kwa hiyo yani wewe bwana yani nashindwa kuelewa. Shida sijui nini. Paka unashawishika kumwibia dada watu mboga. Inatoboa siri bwana.
Usiseme ndugu yangu. Unajua bana, hizi bato zingine basi tuziache. Utaniumbua ndugu yangu.
Kati ya mimi na wewe nani amuoa Wanja? Kati ya mimi na wewe nani amuoa Wanja?
Mimi nampenda yule.
Wewe bwana unampendaje mtu ambaye unamuibia nyama kaemea? Wewe utaweza kuemea wewe? Niachie mimi. Kama hutaki na kupoka.
Usiseme basi. Haya.
Anamuoa nani Wanja?
Tuta nani? Tutabeti basi.
Jirani Na jirani yangu nimekukosea nini?
Basi haya.
Kila unajua yani mtoto nyimbo hizi zile, kila ninachokitaka jirani mwenzangu wanikatalia, ila ninachokitaka jirani we mbona una nini ma arararam pa pam pam. Aisee hizo.
Jirani. Mimi naomba unisaidie kitu.
Kitu gani?
Huu paka kuanzia natoka nje naanza kubandika mboga yangu yuko tu hapa. Yaani hata sielewi.
Unataka nifanyaje mimi? Maana paka baba. Paka si unajua wana roho saba. Unataka nifanyaje huyo paka?
Mimi sitaki chochote zaidi tu ya kumtoa hapo.
Umemkabidhi mjeshi. Mjeda umemkabidhi bastola.
Basi subiri mimi nitoke. Mimi naogopaga mapaka. Ngoja nitoke afu ndo kama unamfukuza umfukuze.
Yaani usiwaze hapa ni Lamu na Vietnam hapa. Wewe tulia. Labda niseme kitu kimoja jirani. Asante kwa kunipa ruksa ya kumfukuza paka huyu, paka shume, paka mimba, paka mjane.
Ngoja nitakuja niangalie mboga yangu baadaye. Hapa nimeweka maji tu, wewe mtoe.
Basi haina shida. Okay. Hiki kiti.
Kwa unataka kuniua?
Kwa sababu kitu kimoja, bora wewe ufe, mimi nibaki naishi vema. Wewe hutaki kuteketea kama mshumaa ndugu yangu.
Aya.
Sasa bwana, mimi siwezi nikapinga maamuzi na kugonga. Nikisimama unasema piga jimko kwenye ile kebeni sasa. Oya, mimi ashaniambia mchuma, ko usinilaumu. Ngoja nipige. Bora wewe ufe, niishi vema na peti peti na enjoy. Ngoja nipige kwenye nini? Kwenye hilo tumbo au kwenye nini?